Utawala wa Erik ten Hag pale Manchester United umeshuka zaidi baada ya kuibuka taarifa kuwa wachezaji wake hawamuheshimu kutokana na mwendo mbaya wa matokeo ya mechi za hivi karibuni. Mashetani Wekundu tayari wamepoteza mechi sita za Ligi Kuu msimu huu na pia wametupwa nje ya Kombe la Carabao na kukaribia kuondolewa kwa Ligi ya Mabingwa Ulaya. Bosi huyo wa United alitofautiana na Jadon Sancho, mchezaji wa pauni milioni 73 mapema msimu huu na hadi sasa hajarudishwa kikosini. Kwa mujibu wa staa zamani wa Manchester United, Tim Howard, alidai kwa sasa klabuni hapo panaonekana hapana nidhamu kwa wachezaji dhidi ya kocha wao Ten Hag. Wachezaji watachukua kisingizio chochote kusema sio kosa langu, na huko United imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Tumezungumza na Bruno Fernandes mara mbili na alituambia moja kwa moja Ten Hag ni kocha nidhamu, anataka sisi tufanye kila anachosema na tutafikiria, oh wow, tunampenda mtu huyu. Tulikaa nyuma tukatazama na kusikiliza atawezaje kukabiliana na hali hii kubwa ambayo ni Cristiano Ronaldo. Aliishughulikia vizuri, lakini tangu wakati huo alikosana na Varane, Harry Maguire, Rashford, Sancho, Martial, alisema Howard na kuongeza, na ninafikiri nimechezea timu chini ya Sir Alex Ferguson na David Moyes, watu mashuhuri. Unajua wana wakati mmoja au mbili wa kuwa mfano. Kwa hivyo nadhani kuna ukosefu wa heshima huko. Inaonekana wazi kwa sasa hakuna nidhamu kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha United na sababu ni matokeo mabaya ambayo anaendelea kuyapata. Wakati wa kichapo cha Jumamosi iliyopita dhidi ya Newcastle cha bao 1-0, bosi huyo wa United alionekana kwenye majibizano makali na Anthony Martial wakati mechi ikiendelea.